Huko unakoenda unapajua? Ni heri ukarudi, maana ni hatari sana kwako. Kama umenielewa, ni heri ukarudi, na kama hujanielewa, tutakutana wakati mwingine.
Unajua sasa umeshakuwa na unatambua zuri na baya. Kwa hiyo mwanangu, nilikuwa nakusihi sana usije ukatoka katika maadili mema. Hii dunia ilishachafuka mwanangu, ila kinachopaswa ni kufuata misingi mizuri ya imani yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mama, nimekuelewa sana na nikuahidi tu sitofanya mambo maovu ambayo yatakukwaza, ila nitafanya mambo mema ambayo yatakufanya ufurahi wakati wote. Na kuahidi hilo mamangu.
Nzuri sana mwanangu, kama utakuwa umenielewa. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki sana katika mihangaiko yako ya kila siku.
Asante sana mama kwa baraka zako.
Inshallah.
Ukifika ndani ya msitu wa Igila, hiyo ilizi itaanza kubana taratibu, na ikibana zaidi ujue hapo ndio sehemu husika. Umenielewa kijana?
Usiogope. Endapo utakapofukia hiyo ilizi na kunuia hayo maneno, hicho ndicho kitakachokutokea.
Kwa hiyo unamaanisha kitu nilichokifuata hapa ni nyoka eh?
Nikutakie safari njema, tutakutana muda mwingine.
Samani, nakuomba uniambie kama ndo hivyo mimi nirudi.
Dada, dada, dada.
Wewe tulia wewe, uone kama kuna mgonjwa hapa, nampatia tiba.
Hii mganga, kwangu ni furaha kumwona dadangu hapa, maana sikutarajia kama nitamkuta dadangu hapa.
Sawa, nenda, utarudi wakati mwingine.
Mganga, uweze ukamwamsha hata nikaongea naye?
Hivi kijana, ni kipi usichokielewa hapo? Nimekwambia dada yako bado hayuko sawa. Nimekwambia nenda, utarudi wakati mwingine. Nenda kijana.
Amekaa sawa na tumefanikiwa kumpata kijana mmoja, ila mwingine bado ana jeuri.
Vizuri, kama tumezidi kuongezeka, basi jambo letu litatimia.
Basi sawa, naomba nikuache, maana kuna kazi za kufanya.
Usijali, tupo pamoja.
Weka. Huko unaenda wapi?
Wewe ni nani unayetaka kujua mimi naenda wapi? Na unataka ujue mimi nakoenda ili weje?
Huko unakoenda hakuruhusiwi mtu yote kuingia, maana kuna nyoka mkubwa. Kama hutojali, tunaweza tukaongozana tukaenda hadi kwangu.
Sijaja hapa kutafuta sehemu ya kuishi, nimekuja na mambo yangu. Asante kwa msaada wako.
Sawa, ukifanikiwa kwenda na kurudi, usisahau kuja kunisalimia. Kwangu ni pale.
Che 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 che. Che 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 che. Che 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 che. Che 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 che. Ah, kuwa mpole. Kuwa mpole ki. Kuwa mpole. Kuwa mpole. Kuwa mpole. Kaa vizuri. Kaa vizuri.
Nimefika fikaje hapa?
Ni mimi ndio nimekuleta hapa.
Mwanangu uko wapi? Mwanangu. Mwanangu uko wapi mwanangu?
Ni heri usingeniuliza kuhusu mwanao, maana huyo mwanao kakuacha katika hali mbaya sana na ametokomea pasipo kujulikana. Hivi kweli huyo ana uchungu na wewe?
Hapana, mwanangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa nilivyomlea kwa maadili mema, hawezi kunifanyia kitu kama hicho.
Aha, hawezi. Ngoja sasa nikwambie ukweli. Mwanao kaondoka hapa na kusema atarudi endapo tu umepona au umekufa aje kukuzika.
Hapana, hapana, mwanangu hawezi kunifanyia kitu kama hicho.
Mama, mbona unakimbia wewe? Mama, mbona unakimbia mama? Kasongo ugali na dagaa. Kasongo ugali na dagaa. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, mimi niyo mganga Chongo, na mwaka huu lazima mnijue mimi, mtaisoma namba.
Dadangu, nini shida? Mbona unalia tu? Uongei? Mjombangu pia umemwacha wapi?
Mwanangu hakunifanyia hivi mimi.
Basi usilie sana kwanza. Nyamaza. Kaa tuongee.
Mwanangu hakunifanyia hivi mimi.
Tulia dadangu. Tulia kwanza.
Mwanangu hakunifanyia hivi mimi jamani. Mwanangu hakunifanyia hivi.
Kukufanyia nini tena? Maana sio muda nimetoka kwa mtaalamu, nilikuta anakufanyia tiba na umerudi unalia. Kitu gani kimekukuta dadangu?
Kaka. Nimetoka kwa mganga. Mganga ameniambia mwanangu amenikimbia na atarudi endapo nimepona au nimekufa aje kunizika. Kaka, kaka, kweli mimi jamani, kweli kaka jamani. Inauma, inauma. Jamani, naumia mwanangu, sijamlea hivi mimi jamani. Majirani nisaidieni jamani.
Silie sana, nyamaza. Nyamaza kwanza. Sasa hapa dada, itabidi turudi tena kwa mtaalamu. Ngoja nikafunge mlango, tuelekee sasa hivi.